Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Na kijana wangu mmoja, yani anafanya kazi vizuri sana, yani anafanya kazi kwa moyo huu.
Naomba uje huku. Saa ngapi sasa hizi?
Saa 1.
Ndio umeona kwamba huo ni muda sahihi sana wa kurudia nyumbani kwangu eti? Ulikuwa wapi?
Kwa Mayo Sara.
Mama Sara nimempigia simu, haukuwepo kwake. Alkadhalika Shakira nimempigia simu, haukuwepo kwake. Ulikuwa wapi?
Jamani dada, mimi ni mtu mzima. Kila saa unakuwa unaniuliza maswali ya hivyo jamani.
Ungekuwa mtu mzima ungekuwa unavaa protect tafikiri unacheua. Rebeka, naomba unisikilize. Tena naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Hapa ni nyumbani kwangu mimi, sio kwako. Napoongea na wewe sitaki tujibizane kama mtu na mke mwenzie tunashare bwana hapa, sawa? Naomba unisikilize na unisikilize kwa makini. Umeondoka jana na kuuliza unaenda wapi, ukanijibu tu unavyojisikia kunijibu. Saa hizi unarudia asubuhi na kuuliza umetoka wapi, unanijibu kawaida tu. Umekuwa siku hizi eti? Au kwa sababu siku hizi unavaa nguo nzuri, unapendeza, wanakuona una mguu, wanakuona siku hizi unajua kusimama kwa sex tag, wanakuona uko nje umependeza eti? Naomba nikwambie hivi, kama unahitaji kukaa ndani ya nyumba yangu, lazima ufuate masharti yangu ambayo mimi ninayataka. Habari za kuniondokea mimi hapa usiku, unarudia asubuhi utafikiri unaenda kutafuta bwana, unaenda kudanga, samahani. Nikulishe, nikuvishe, nikufanye uende chooni, afu unakuja hapo unanijibu jeuri. Kwa kipi labda kwa mfano? Kwa kipi labda kwa mfano?
Dada, maneno makubwa hayo.
Tunaelewana? Sawa. Kama unaona maisha ndani kwangu yamekushinda, kabebe vile visempele vyako ulivyokuja na yale magauni yako, kama unaenda msikitini, si unaenda kanisani, uende kwenu. Sawa?
Naenda kwa Mayo.
Rudi hapa. Rebeka. Rebeka, naongea na wewe. Ulipoondoka hapa na ukakusanya na vitu vyako huko huko ndani na uondoke ndani kwangu.
Cleopatra, mpenzi samahani, najua nimekupigia simu. Naomba uje hapa nyumbani sasa hivi, naomba nakuhitaji sana, naomba msaada wako. Kila kitu utajua hapa hapa, naomba tu uje sasa hivi, sasa hivi nakuomba. Sasa hivi nyumbani hapa.
My love Mega. Nini tatizo? Unawaza nini saizi? Hmm? What's wrong with you? Una nini? Eh? Ah, sasa ukiwaza hivyo wewe mimi nifanyeje? Hmm? Yes, karibu.
Oh.
Oh, Ziggy.
Daddy.
Karibu sana my son.
Shukran sana. Shikamoo.
Mama Vivian, habari za huko?
Salama. Salama. Shikamoo.
Karibu.
Marhaba, karibu.
Karibu sana. Ni mtu wa ahadi wewe?
Yeah, niko on time. Shukran sana.
Yeah.
Ah, sema unafahamika sana.
Huko eh?
Yeah, kwa sababu nimemuulizia mtu mmoja tu akawa amenielekeza.
Mhm. Eh. Ah, hapa wananijua. Kwa sababu kuna vibaka sasa mimi kila siku wanatishia pistol ile.
Yeah.
Woo, juu napiga juu. Kwa hiyo wote wanajua kwamba huyu mzee sio mtu wa mchezo hapa. Eh, unajua ukisha kuwa na chuma kama hichi ndani, lazima uwe na kitu cha kukulinda shwaini.
Yeah.
Yeah. Okay, karibu Ziggy. Mm?
Yeah.
Mega. So Ziggy amekuja na wewe ndio waziri mkuu wa nyumba hii. Mimi ni president tu, lakini mambo yote ya bunge unatakiwa usimamie wewe. Kwa huyu bwana anatakiwa aonyeshwe kila sehemu za majukumu yake na kazi yake na sehemu ambayo ataishi. Umeona amekuja na begi lile, sehemu yake ya kukaa ili mara moja aanze shughuli zake.
Sawa, haina shida.
Haya, mimi nakukabidhi moja kwa moja.
Haina shida.
Haya, asante. Karibu.
Shukran.
Jisikie uko nyumbani.
Karibu sana.
Haya. Na hii itakusaidia kidogo kupunguza mawazo yako haya. Yeah. Basi mfuate tu.
Mtaa umepoa sana.
Mtanda wenyewe.
Nani? We, Benja. Hai. Mambo?
Mambo poa, habari ya siku?
Poa, ni aje?
Nakwaje bro?
Salama.
Safi, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari shwari.
Shwari. Niambie.
Poa, vipi? Salama.
Mbona tuonani?
Ah, sijapata mwaliko wako tena, afu mwenyewe maeneo kule Uzuki sasa hivi.
Ah, sasa wewe pale sipashakuwa kama nyumbani. Wewe unakuja bana.
Ah, kweli? Bila mwaliko?
Nyinyi watu wakubwa bana.
Sasa mambo ya kawaida tu hayo.
Ndio, ndio.
Ah, sasa hivi tunaelekea wapi?
Ah, naelekea katika mihangaiko yangu huku. Yeah.
Ndo mtaa huko.
Huku ndo maeneo ambayo nakaaga. Kwa hiyo kuna mashikaji zangu huko sana huku, kwa hiyo napenda kutembelea maeneo haya.
Kwa umekuja kwa Masela.
Yeah.
Okay. Haya bana.
Mbona huji kwenye show tena vipi?
Nitakuja. Kwani lini tena mnafanya? Aisee, hao wana show yao kali bro.
Ah.
Acha tu. Wana show yao kali sana.
Karibu sana.
Asante. Mnafanyia sehemu gani show?
Sisi tupo Fote Fote, ni kiwanja kizuri cha Tabata.
Okay.
Karibu bana, nyinyi watu wakubwa.
Nashukuru bro.
Asante.
Kwa hiyo
Basi poa, hamna shida. Nafurahi kuona. Nitakuja maeneo yako kule tutaongea zaidi kama itawezekana.
nashukuru sana. Pia nimefurahi kukuona.
Ah, hata mimi pia.
Ah, basi sawa.
Ah, haina noma.
Ah, bro, poa.
Baba.
Hey, mambo.
Safi, vipi?
Poa, mnaelekea wapi?
Wala tuendi mbali.
Naweza nikawasogeza kidogo?
Yeah, asante.
Karibu, ingia kwenye gari.
Oh, ah, ah. Asiku muda na ile saa, akila nikiwaza uliposemaga unanipenda, asikujuta wala sikulalamika. Ni mjinga kwani na kuzimia. Najua ni vigumu kwa wengine kupenda kakubembeleza, wakati mie kwako sikomi. Nachunga maumivu ya moyo kutendwa wewe ukatelekezwa, wakati penzi lako sioni. Oh, sio ni mwingine kama we, sitojuta kukujua, sioni wacha nikweke wazi, nakupenda sana na sio ni mwingine kama wewe, sitojuta kukujua, sioni wacha nikweke wazi, nakupenda sana. Ah, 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 oh, ah, ah, ah. Sasa najua lisikiaga kwamba mapenzi mabaya, oh, kajiliwaza ila kumbe ndo kwanza bado sikudhani kaumia mi maumivu ndani kwa ndani, japo moyoni bado tunaishi tena zali la kano haitusi. Najua ni vigumu kwa wengine kupenda kakubembeleza, wakati mie kwako sikomi. Nachunga maumivu ya moyo kutendwa wewe ukatelekezwa, ningali penzi lako sioni, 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 baby, mwambie wajue, sio ni mwingine kama we baby, sioni kukujua, sioni wacha nikweke wazi, nakupenda sana na sio mwingine kama wewe, sitojuta kukujua, sioni wacha nikweke wazi, nakupenda sana. Mama ukifika mwambie mimi nakupenda sana, oh baby, oh baby, Elima ukimwona mwambie oh, oh, yeah, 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 yeah. Malavu mwambie ah, ah, Beto Classic. Oh, oh, PC Touch on the beat. Oh, Nexus. My project, I see you.
Suzi mbona hatoki?
Suzi mama, twende. Habari.
Ah,
Sasa ndo tunaenda hivyo, unavaa hivyo?
no, nilikuwa nakufuata nikwambie. Nimepigiwa simu ofisini, inabidi ni rush. Kuna emergency call, lazima niondoke yani.
Kwa hiyo hatutoki tena?
Okay? Yeah, hatuwezi kutoka tena, naomba tuahirishe, tutatoka next time. Okay. Hmm?
Mbona na viatu hivyo sasa?
I mean, si unajua tena haraka haraka, naomba unifunge. Sasha, sawa? Tutatoka siku nyingine.
Mimi hata sijafurahi.
Naelewa, nitafanyaje tena kazi?
Si tunatoka tu mara moja afu tunarudi afu unaenda, kwani tatizo liko wapi?
Kazini nimepigiwa simu ni emergency. Wewe unajua kabisa kazi zetu zilivyo.
Tafanyaje mama?
Mimi nawaacha bana, tutaenda siku nyingine, nitaplan another day, right?
There is always next time.
Ha? Usinune basi.
Si nuni ndugu yangu, namnunia nani?
Babe, umenielewa? Eh?
I understand kazi zako na nimekuoa mke wangu wakati naijua kazi yako. There's no problem.
Hapo tu ndo maana nakupenda.
Kwa hiyo tukavue tu nguo tukalale watu sasa hivi.
Kwa hiyo just chill. Sasa babe.
Come again. I love you, alright?
You take care. Love you too.
Sasha, bye.
Wewe ndo mimi nimezoea. Lakini why spoil the fun? Kwani tusinywe hapa hapa tuka
Malizie tu hapo nyumbani.
Hey. Ngoja nichukue vinywaji. Ta, ta, ta. Kwani tupoteze? Tumejiandaa, tumejipanga. Why should we waste this? Au sio? Najua mimi sitakujulia ajili yako. Kazini, kazini, kazini. Kweli.
Utafanya kazi bwana.
Lakini mimi mume wake pia afanye kazi.
Kazi, lakini sasa akae tu nyumbani bila kufanya kazi. Fanya kazi. Au sehemu za kutoka zipo tu.
No problem. Vitu hivi ndio vitaki kabisa.
Hizo ngumu? Ah, hizo hapana.
Sasa hivi ndio wenyewe. Ah.
Cheers.
Cheers. Afu kitambo sijagonga hivi vitu.
Usizime tu.
Hamna, siwezi kuzima wewe. Unanichukuliaje? Umenisahau?
Ushazoea.
Hivi vitu nimetoka tangu niko mbele huko ndio nakula vitu hivi.
Na nyinyi watatu si mnazoea.
Mbele mbele kwanza kule baridi. Hamna mambo haya ya kunywa kunywa sijui nini.
Ah, hayo usijali, lakini kwamba
Anko, lakini bado sijajua nani nimlete.
Ananipeleka nyumbani, unataka kunipeleka polisi.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.